Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Well, inakuwa ni wakati mwingine tena tunakutana katika YouTube channel yetu kupeana update na story zote ambazo zina trend katika mitandao yote ya jamii. Na katika siku ya leo tunakuja kuona kwa upande wa Zuchu na Dogo Paten, na bila kumsahau mwanamuziki Diamond, nini ambacho amekiamua baada ya korabo ya Zuchu na Paten. Lakini anyway, kabla tujaendelea, basi nikukumbushe kama hujajoin familia kubwa ya Bongo Media, basi sasa hivi ni wakati sahihi wa wewe kuendelea kuwepo katika familia yetu kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele na kisha kulike, na usisahau kucomment, drop comment pale kwa kitu ambacho umekielewa wewe, tunaweza tukakizungumza katika comment, ni nini ambacho umekiona na umekifikiria. Lakini pia ili tuweze kufika mbali, usisahau kushare katika YouTube channel, kushare channel yetu kwa watu wengine ili tuweze kufika mbali, na hata hapo baadaye basi tunazidi kutanua uwazi au ukubwa au kukuza channel yetu na kufika mbali. Thanks kwa wale watu wote ambao wana support na wapo pale. Lakini the thing is, tuende kwenye point ni kwamba kama tunavyofahamu katika platform ya Boomplay sasa hivi mwanamuziki Dogo Paten kwa sasa ameweza kutrend na kuwa msanii namba 1 ambaye kupitia ngoma yake ya Afande basi imeweza kumfikisha mbali. Lakini Zuchu naye amekuja kuitia vionjo fulani ambavyo kidogo imenogesha. Kwa ukiangalia kwa upande mmoja au mwingine tunaweza kusema kabisa nyimbo kiukweli imeweza kutrend, lakini sio kutrend tu East Africa au Afrika au Tanzania, lakini imeweza kufika mbali. So kuna watu wanazifanyia challenges nyimbo, na kupitia challenge hizo zinaweza kumkuza msanii huyu. Na kama tunavyokumbuka muda kama miezi kadhaa nyuma, mwanamuziki Diamond baada ya muda fulani aliweza kutangaza kuwa atahitaji wasanii kama 7 kusainiwa Wasafi. So kwa upande wangu mimi katika kuchunguza chunguza sidhani kama ameshafika tayari 7, lakini Dogo Paten ni moja ya watu ambao kiupande mwingine anaenda kuwa chachu kwa D Voice na kwa wasanii wengine. Lakini tunaona collaboration yake ni nzuri na mapokezi yake ni mazuri kiukweli. So tunakuja kuona kabisa D Voice naye amesha mchango wake pale kwenye video na kwenye some voices ameweza kuingiza ambazo zimeweza kuleta vionjo na kuichangamsha nyimbo ile ya Afande. So tunakuja kuona kabisa Diamond huwa ana appreciate vijana ambao wanaweza kupush mziki ukaenda mbali, kwa sababu yeye alishasema kwamba mziki sasa hivi ni kama talent, lakini pia ni biashara na ni maisha na ni kazi kama kazi zingine. So tukija kuangalia katika historia fupi ya Dogo Paten, kwa sasa bado still ni mwanafunzi ambaye anaelekea kuhitimu, ndo story ambazo zinasemekana katika mitandao, lakini umri wake pia ni bado kijana mdogo sana ambaye ana nafasi ya kuleta mapinduzi makubwa haswa katika mziki wa Singeli. Kama tunavyofahamu, Singeli kwa imelala baada ya Dulla Makabila kutulia, kupotea katika tasnia kidogo, lakini sio kwamba amepotea mazima, lakini tunaona hawatoi hit song, na tendo la kutoa hit song ndo the real deal yenyewe ambayo tunazungumzia. Biashara yenyewe ya mziki ni nini? Mziki ni nini? Mziki ni kwenda kimataifa na kutrend na kutoa hit song ambayo itaweza kukaa kwa muda mrefu sana. So tunakuja kuangalia hata katika upande wa YouTube au platforms zingine, TikTok na wapi, watu wanafanya challenge sana kupitia nyimbo ya Dogo Paten, na ukubwa huo umeweza kumvutia Diamond kiasi kwamba kumshawishi hata namna moja au nyingine kumvuta Wasafi na kuweza kumpa nafasi hata yeye ya kutoa ngoma zingine. So tukae tukisubiri. Anyway, tukae tukisubiri, chochote kinaweza kaja kutokea siku za hivi karibuni. Kwa msishangae collaboration nyingi zikatoka kupitia Wasafi, Dogo Paten akiwepo kama sehemu mojawapo ya msanii ndani ya Wasafi au na wasanii wa Wasafi. Lakini kitu kingine ni kwamba imeweza kutanua au kupanua wigo wake yeye wa kimuziki na kwenda nje zaidi, sio Tanzania, tunazungumzia East Africa na sehemu zingine. So tunategemea kuna collaboration nyingi ambazo msanii Zuchu yeye mwenyewe ameweza sana kumpa nafasi fulani au wadhifa au heshima fulani Dogo Paten. So tunaona kabisa mwanamuziki huyu ili aweze kufika mbali, so tunabidi tumsupport sana, na kama tunavyofahamu Bongo, we love supporting our artists, tunahakikisha wanafika mbali. So tuendelee kumsupport Dogo Paten, tumuone wapi yupo na pia tuone kipaji chake kitafika wapi. Lakini pia kwa upande wa mwanadada Zuchu, Basi pia naye tuendelee kumsupport kwa sababu kama tunavyofahamu Zuchu ni mtu sana wa kutoa, ni mtoaji mzuri na anapenda kuishi na wasanii wake vizuri. Though kuna skendo ambayo nitawaletea ambayo inasemekana Wasafi kuna mgawanyiko fulani hivi katika kile kikundi cha wadada. Kama tunavyofahamu kulikuwa kuna Angela Nyigu, Zuchu na Queen Darling, na ukija kuangalia na Aaliyah. Kulikuwa kuna some of misunderstandings ambazo zimeweza kutokea hapo, lakini pia tutaliongelea katika video inayofuata. So kabla tujamalizia kabisa, nikukumbushe wewe ambaye ni mgeni katika YouTube channel yetu na mpaka sasa hivi umeweza kufika hapa na kutusikiliza na kuchukua muda wako na kuwekeza, basi kama umeshindwa kuwekeza katika sehemu zingine, basi pia ukiweza kuwekeza katika channel yetu kwa kusubscribe, kulike na kucomment, basi utakuwa umetisha kinoma noma, kwa sababu utakuwa umejoin familia kubwa ya Bongo Media, na naamini tuna kitu ambacho tunakuja kutaka kuja kukifanya baadaye ambacho kitakuwa ni kurudisha kwa wale watu. So kutakuwa na challenges nyingi, kutakuwa na story na updates nyingi. So ili uweze kuwa sehemu moja wapo mwanafamilia wa Bongo Media, na kukumbusha tena kwa mara ya tatu, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, kwa sababu kile ndo kitufe muhimu kabisa. Yani katika kitu cha muhimu ni hicho. So usisahau kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele, kisha usisahau kulike katika video hii na kushare kwa watu wengine waweze kupata update na story zote. So tukija kwa upande wa mwanamuziki Diamond, tunaona mambo yake sasa hivi anazidi kwenda vizuri kabisa, though mpaka sasa hivi toka ametoa ile nyimbo yake hajaweza kutoa nyingine. Hii yote ni kwa sababu ya ubizi ambao ulikuwepo hapo katikati kupitia msanii Jux. Na kama tunavyofahamu Jux alikuwa yupo katika wedding ceremony, yupo katika mikakati ya kufunga ndoa na kukamilisha ndoa yake. So Diamond muda mwingi ameweza kuwekeza kule, lakini still ameendelea kumsupport Dogo Paten kwa kuonyesha some love, ku share video kadhaa. Though kwa upande wa Diamond na mahusiano alionayo yeye na Zuchu, kuna kitu pale katikati ambacho nataka niwaletee ambacho watu wengi walikuwa wakifahamu, lakini ni kama sijui nisemaje, yani ni kitu kimoja cha moto moto hivi nakuja kuwaletea, ni story moja nzuri sana, lakini yote hayo utayapata Bongo Media. So hakikisha unamwambia rafiki yako na marafiki zake waambizane wote wa join familia kubwa ya Bongo Media. Shout out kwa wale watu wote ambao mna support, na hili ni kubwa kuliko naweza kusema, kwa sababu nikiangalia hata mwendelezo, nikiangalia activity, nikiangalia nikifuatilia ile professionalism mood ile ambayo tunaiweka pale, tunaona kabisa watu mpo vizuri kabisa, mna show some love. Lakini pia kama una comment yoyote, jihakikishie kabisa una drop comment ambayo itakuwa inaleta mantiki, lakini usi drop comment mradi comment ikawa kera na watu wengine. So tu comment vizuri. Mimi nawaruhusu muendelee ku drop comment zenu hapo chini kwa kile ambacho mnakiona. Na je, swali la leo ni kwamba je, alichokifanya Zuchu ni kitu kizuri? Na je, wasanii wengine wanabidi wawe hivi au la? So till next time, this is Bongo Media. All right.